Msifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa JAPHET BASILI. Napenda kukukaribisha katika kipindi chetu cha neno la Mungu ambalo kwa namna pekee kabisa ni muda mwingine ambao tena tunaanza kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Funika macho yako tuombe. Mungu uliye hai, Mungu uliye mtakatifu, unayeachilia neema na baraka, ni muda mwingine ambao tena tunakualika muda huu na saa hii, ili basi Bwana ukapate kutufundisha katika roho na kweli. Mtume Roho wako Mtakatifu ili apate kutufundisha na kutuelimisha katika neno lako, ili tukapate kuelewa na maandiko daima, tupate kukutukuza wewe uliye asili ya neema na baraka. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Basi siku ya leo natamani tuweze kujifunza somo linalosema vita vya malango. Tunapozungumzia kwa habari ya vita, maana yake tunazungumzia kwa habari ya falme mbili ambao tunaona kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu aliye hai. Hivyo tunapozungumzia kwa habari ya vita, maana yake ni mapambano yaliyopo ndani ya hizi falme ambazo zinapambana ili kuonesha ushindi au uwezo wa hayo mapambano. Tunaona vita hivi vinapiganwa hasa katika maisha yetu ya Ukristo ambayo tunayoyaishi. Pengine hivi vita tunaweza tukaviangalia kwa upande wa vita vya ufalme wa Yesu Kristo, ambao ufalme huu uliushinda ufalme wa shetani katika uwezo wa nguvu za Yesu Kristo, ambao sasa tunaona shetani anapambana ili kuharibu utawala wa huyu Yesu Kristo, ambao kwa namna ya pekee kabisa Kristo mwenyewe aliushinda ule utawala. Hivyo na sisi ambao tumeingia katika utawala wa Yesu Kristo, maanake yapo mapambano, ziko vita ambazo zinazopigwa. Moja kati ya hizo vita ambavyo tunavyopambana navyo ni vita katika malango yanayopitisha baraka kwenye maisha yetu. Vita ambavyo tunaona haya malango yanayopitisha baraka, yanayopitisha neema katika uchumi, katika biashara zetu ambazo tunazozifanya. Ziko vita ambazo zinazopiganwa. Pengine ni vita ambazo tunaziona katika maisha yetu, vita ya uchumi, vita ya mahusiano, vita ya biashara, vita ya kazi na kadhalika. Maanake tunaanza kuona hizi vita zinaanza kupiganwa kwa namna ambavyo usipokuwa makini ni rahisi sana kurudi nyuma, ni rahisi sana kukata tamaa, ni rahisi sana kuto kumtazama Kristo, ukatazama mambo ambayo yasiyofaa kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya vita, maana yake tunazungumzia kwa habari ya tawala mbili, tunazungumzia kwa habari ya falme mbili ambazo zinazopigana. Maana yake inategemea ni mlango wa namna gani ambao umeufungua katika huo ufalme ambao umepata nafasi kwenye moyo wako. Maana yake tunapozungumzia ufalme wa giza, maana yake tunazungumzia falme za kiganga, falme za mapepo, falme za majini ambazo zinapambana juu ya biashara yako, ambazo zinapambana juu ya maendeleo yako, ambazo zinapambana juu ya kila unachokifanya. Lakini tunapozungumzia kwa habari ya ufalme wa Yesu Kristo, maana yake ni ufalme ambao unaopitisha baraka kwenye maisha yetu, ni ufalme ambao unaingiza kilicho cha Bwana kwenye maisha yetu. Moja kati ya hizo falme ambazo tunaanza kuona ufalme wa Yesu Kristo ambao tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 aya ya kwanza. Anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na dunia. Maana yake ni nini? Anasema itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake ipo sauti ambayo ni ya Mungu ambayo anaidhihirisha ndani ya kila mmoja, ambayo tunasikia sauti ambayo inayopitisha baraka. Ndipo tunaposikia hii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii. Maanake iko bidii ambayo tunaiona katika maisha ya Ukristo ambayo tunayoyaishi hapa duniani. Maanake ni maisha ya kutafuta moyo wa sala, moyo wa ibada, moyo ambao wa kumcha Mungu katika roho na kweli.
Ambapo tunaona shetani hata nyamaza, atapambana ili kuhakikisha ya kwamba anakuondoa katika uaminifu wako ulionao kwa Mungu, atakuondoa katika kila unachokifanya. Na ndiyo maana ajenda ya kwanza tunaona kuna vita kubwa sana kwenye lango linalopitisha baraka. Moja kati ya hizi vita tunaanza kuona pale ambapo unapotafuta kuachilia neema au kuanzisha jambo fulani, maanake unakutana na upinzani ambao unaopigana na wewe, ambao unaopambana kuhakikisha kwamba kile unachokianzisha hakiwezi kutokea kwenye maisha yako, hakiwezi kuchanua kwenye maisha yako. Maana yake pengine vita hiyo ni vita ya watu wanaokuchukia, ni vita ya watu ambao wanapambana kuhakikisha ya kwamba hii biashara unaotaka kuifungua, hii kazi unaotaka kuiendea hauiendei. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa watu wanasimama kwenye malango ya giza ili kuhakikisha ya kwamba hauwezi kutoboa. Na ndiyo maana anaanza kusema utabarikiwa unapoingia na utabarikiwa unapotoka. Maanake kuna baraka zilizoko kwenye malango ya kuingia na kuna baraka ambazo zipo kwenye malango ya kutokea. Maanake hizi baraka tunazoziona kwenye maisha yetu ni baraka ambazo Mungu anaziachilia kwenye maisha yetu ili kila chochote tunachokifanya kiweze kuwa baraka, kiweze kufanikiwa. Lakini tunashindwa kufanikiwa kwa sababu upo mlango ambao tumeufungua. Pengine ni mlango wa dhambi, pengine ni mlango wa majivuno, pengine ni mlango ambao wa kutokutaka kuisikia sauti ya Bwana, pengine ni mlango wa kutokuwa na hali ya kuwa na bidii katika kupambana. Pengine tunaweza tukawa tunapambana katika shughuli mbalimbali, lakini wako watu ambao wanaotukatisha tamaa, wanaotuvunja moyo, wanaoturudisha nyuma, wanahakikisha ya kwamba wanapambana kumaliza nafasi yako, wanapambana kumaliza uhai wako, wanapambana kumaliza cheo chako, wanapambana kuhakikisha ya kwamba heshima yako ulionayo, maendeleo yako ulionayo hayatafanikiwa. Kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wanapambana kuhakikisha ya kwamba huu mlango wa baraka unaopitisha baraka hauwezi kupitisha baraka.